Iki wa dawati Bwana Hamisi Mwana Malonji tunaye na Bi Masika kutoka Oryx pale Mwananyamala nao tuko nao. Gea na Dahu na Master Tindwa.
Mm.
Dawati tunalianza vipi leo? Tunalianza kwamba kuna clip ilikuwa inatembea na jana tuligusia tu juu kwa juu hapa kuhusiana na yule dada akiingia akirejea nyumbani kwake na kuvamiwa na wezi wale wa bodaboda.
Eh. Eh. Video yake imeenea.
Video yake imeenea kabisa.
Goba hiyo.
Na hiyo inaitwa Goba Kulangwa. Ushasikia Goba Kulangwa?
Mimi sijasikia.
Mimi nishaisikia.
Kama ambavyo sisi hatujasikia Vikunai. Umeona? Kwa hiyo tukahangaika na sisi kupata kusikia moja kwa moja kutoka kwa wahusika wa kule kule Goba, na hapa tukampata mwenyekiti wa serikali za mtaa ambaye anaitwa Mr. Ibrahim Gamaka ambaye amethibitisha kwamba kweli imetokea ile tukio, kwa sababu kuna wengine walikuwa wanasema Goba, wengine wanasema sio Goba, wengine walikuwa wanasema ya zamani, wengine kila mtu akawa na la kwake.
Anasema lake.
Umeona? Lakini sasa sisi wataalamu wa hizi kazi tukapita kwenye CCTV pale, ukiangalia ina tarehe.
Mm.
Umeona? Sasa kuna wengine ambao walikuwa wameipost, wakiipost kwa kuizoom. Kwa hiyo hupati ile tarehe pale ya kuonyesha ni tarehe ngapi na ni wakati gani.
Mm. Mm.
Sasa tukasema wacha tuwathibitishie wananzengo kwamba hili jambo limefanyika. Kwa hiyo tukazunguka na kumpata Mr. Ibrahim Ngamaka ambaye ni mwenyekiti wa serikali za mtaa maeneo hayo, na hapa anazungumzia kilichoendelea pale. Mwenyekiti, karibu sana.
Naitwa Ibrahim Salum Gamakama, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa Kulangwa. Mnamo siku ya Jumaa kulikuwa na tukio lilitokea kwenye maeneo yangu ya maeneo ya Bizi. Tukio lile kwa kweli, kwanza niseme nisikitike kwa tukio lililotokea. Tukio lilikuwa sio zuri, hususa kwenye eneo langu, na nikiri kwamba ile eneo lile tukio ni sio zuri. Hasa hawa vijana niwape onyo hawa vijana ambao wanafanya matukio ya ajabu. Kama mwenyekiti wa serikali ya mtaa wangu wa Kulangwa, nitoe onyo kali sana. Matukio kama haya nitayafuatilia na nione nitayafanyaje. Pia kwa sababu tunafanya kazi vizuri na jeshi la polisi, tumeshatoa hizo taarifa na tunafanyia kazi. Mwisho wa siku tuone tunafikia wapi. Kisha Jumamosi tumeshaita mkutano mkubwa kwenye maeneo yote husika ambayo yenye shida hii, tuweze kuweka vikao na tuimarishe ulinzi, kwa sababu matukio kama haya kwa kweli yanatisha na yanakuwa sio mazuri kwenye maeneo ya mtaa wangu wa Kulangwa. Lakini kwenye mashine wengine nimeimarisha zaidi ulinzi, tuone tunatokaje kwenye maeneo haya. Vijana hawa sasa wamekuwa tatizo kwenye maeneo mengi, lakini sasa limetokea kwenye eneo langu, lazima nizungumzie kwenye eneo langu, niimarishe ulinzi wa kutosha na niendelee kufuatilia tuone tunatoka wapi tunaenda wapi. Lakini nitoe rai kwa hawa watu wa bodaboda ambao nakaa nao vikao, lakini wao ni chanzo kikubwa cha matukio haya, kwa sababu ukija kuangalia lile tukio lilitokea kutokana na wale watu wa bodaboda, wameendana na watu wa bodaboda mpaka ndani, wamefukuzana na watu wa bodaboda. Vitendo kama hivi nitavisimamia na nitavitolea, nitajua ni mtu mmoja baada ya mwingine kuhusika kwenye hili, ili tujue tunafanyaje kwenye maeneo yetu. Mpaka sasa hivi jeshi la polisi bado linafanya kazi yake.
Dau na sisi tulikuwa tunaijadili hiyo clip hapo. Tumeona jinsi dada alivyofanya, alivyopata ujasiri wa kuweza kuizungusha gari. Ukisema hii ni clip moja, kuna ile nyingine ambayo inaonyesha jinsi, unajua aliingia na geti ile.
Aliingia na geti eh?
Geti aliingia nalo, kuna clip nyingine inaonyesha alikuwa analiburuza kabisa lile geti.
Kagonga geti, gari kaingia ndani.
Kaenda nalo. Sasa alivyoingia mle ndani
Mm.
Akageuza.
na nyumba inaonyesha ina uwanja mkubwa, kwa sababu hakupiga kona ile ya kona ya ghafla, asingegeuka vile, kwamba kaizunguka nyumba kwa
Ina uwanja mkubwa. Sasa kama uwanja mdogo.
Mm.
ndani, lakini ndo maana akatoka vile.
Mm.
Na wengi wanasema kwa nini asingemburuza yule bodaboda pale pembeni?
Mm.
Lakini kuna mwingine alisimama mbele, alikuwa na uwezo wa kumgonga.
Boda boda amewahi kukimbia yeye. Yaani boda boda
Mm.
si yule pale ambaye kwa nje. Huyo amekimbia.
Lakini huyu wa kushoto akakimbia.
Hata yule wa nje baada ya kuona gari inakuja wangu wangu kutoka ndani kakwepa. Yeye mwenyewe boda boda yule huyu alikuwa ameshuka kwenye pikipiki kakimbia. Sio kwamba yule dada kamkwepa, kakimbia.
Lakini sasa ujasiri wa yule dada mpaka kuzunguka ndani kwake na kutoka na kukimbia, kwamba angeshuka mle ndani maafa sio madhara yangekuwa makubwa.
Inaonekana ndani hamna mtu mwingine.
Kwa hiyo akaona ni bora mimi nichomoke. Lakini pale kama angeweza yule mwenye bodaboda angemburuza.
Si unaona hapa, si unaona anavyoenda? Yule mwenye bodaboda mmoja kakimbia mwenye pembeni.
Mm. Mm. Mwingine akaguswa guswa.
Kakaa pembeni.
Yule kamkosa kabisa
Eti kaguswa guswa.
Kamkosa kidogo tu.
Na ile pia unajua mtu anapata hofu ile kwa kwenye pikipiki. Tunasha kugonga pengine gari na yenyewe ingekwama.
Huwezi jua.
Na yule dada angekwama pale angekuwa mengine.
Angekwama, angekuwa mengine.
Kwa sababu wale lengo lilikuwa labda ni kumdhuru ama labda kama wanataka funguo za ndani ama twende tuingie ndani. Sasa ndio maana hata yeye mwenyewe
Yani kwanza umeona yule mtu alivyoshika jiwe, alivyopiga kile kioo.
kwenye kioo.
Yaani hao walikuwa wamedhamiria ubaya sana.
Ubaya mkubwa.
Walikuwa wanamtaka huyo dada haswa.
Alafu eti alikuwa anakimbiza gari yule, nilikuwa sijamuelewa.
Ana wazimu.
Alafu wizi ni wizi ambao tumezoea wizi wa aina hii Gea na Dau tumezoea kuona sana hivi
Gea
Kwenye video.
kwenye CCTV ambao wenye michezo hii ni South Africa. Sasa utandawazi nao pia kuna nyakati unatumika vibaya.
Yaani jiwe. Kachukua jiwe kapiga kioo cha gari mpaka kimepasuka. Sio mchezo.
Katumia nguvu sana.
Ya, kama alivyozungumza mwenyekiti pale tulimtafuta Mhanga, si ndio kwa lugha nzuri ya Kiswahili, lakini bahati nzuri hatukuweza kumpata kwa sababu alikuwa hospitali akiendelea kupata matibabu kwa sababu alipata majeraha. Baadhi ya vioo vilivunjika.
Ndio anasema mkono vimemwingia kwenye jicho moja.
Kwa hiyo hicho ndicho ambacho kimeendelea. Na jana kama mnakumbuka hapa tulizungumza kuhusiana na mkuu wa polisi Dar es Salaam alivyotoa angalizo la jumla na wale waliomuibia Mchina pale kwamba wezi wa bodaboda wamezidi. Alafu na sisi pia wakazi wa maeneo tofauti tofauti tumekuwa wepesi sana kuamini bodaboda. Unamuita paka ndani, unamtuma, kumbe anachora michoro, anaingia hivi, anaingia hivi, anaenda hivi.
Ni kweli.
Umeona eh? Kwa hiyo sijui tusemeje, kwa sababu wanatusaidia lakini pia penye wazuri wabaya hawakosekani, si ndio?
Baadhi ya bodaboda.
kwenye gea una bodaboda wako?
Baadhi.
Ni naye.
Okay.
Mimi na jirani yangu huyo
Nataka nishangae.
Ni naye.
anatoa kama muhindi, anatoa mkono tu hivi. Akifungua mlango nusu uso.
Ndani kwake uingii.
Kwa naye hana anayemwamini, maana kuaminiana.
Yeye na sio kwamba hana anayemwamini, yani yeye na bodaboda, bodaboda na yeye. Hatoki nje, akitoka nje labda sijui katoka labda kayaka.
Yaani kila kitu anamtuma boda.
Boda. Nyumba ninayokaa tu kama tano kuna banda la chips lakini inaitwa boda.
Ndio kuna watu wako hivyo.
Sio ananisikia sasa hizi.
Ndio maana mimi tuseme baadhi ya bodaboda kwa sababu
Yeah, baadhi ya
Anasema jirani sio ananisikia.
Wengine waaminifu tu.
waaminifu ni kazi, wengine ni kazi ya
Hawana shida.
wengine ni kazi, yeye ndo kazi, ndo maisha yake, ndo kila kitu chake.
kutafuta kipato, maisha, of course yanaendesha maisha. Kwa hiyo
Ana familia.
Lakini
na ndio maana wameweka utaratibu. Kwa mfano, kila maeneo mengi sana kuna vile vijiwe vya bodaboda wanasajiliwa wale, na ni marufuku kupakia mtu ambaye sio wa eneo lile, kwa sababu wanachofia kama ukifanya uhalifu wanaenda kukamata wale pale.
wale pale wahusika.
Kwa hiyo wanachofanya pale wewe ni marufuku kupakia pale
Abiria wasimjue.
eneo lao. Kwa hiyo kama yes, wanachofanya kama anatoka bodaboda huko ambaye ni mhalifu amekupakia katika kijiwe hicho, lolote likukuta unaambia bodaboda wa hapa.
Kweli?
Kwa hiyo unawapelekea mpira wale pale. Kwa hiyo wanachofanya wenyewe wanalindana pale, kama nini wewe haupakii. Wale wote wanakuwa wanasajiliwa na mwenyekiti wa mtaa na wanajulikana wapo pale, na bodaboda zote zilizopo na idadi ya bodaboda. Ndio maana unaona kijiwe fulani bodaboda wanaandika 16, si bodaboda 10. Unaona ukipita katika vile vijiwe bodaboda, kwa sababu wanahofia hilo, mtu asitoke from nowhere. Ndio maana waporaji wengi sana wanakuwa vile vishandu.
Alafu kama unavyozungumza master, waporaji wengi sio wa bodaboda, ni kuna wale ambao shughuli yao wao ni kupora.
Ni vishandu.
Yaani wao shughuli yao ni kupora. Kwa hiyo pale wanakuwa washachora ramani yao, wanajua huyu dada mitoko yake ni hivi na miingio yake ni hivi.
Yaani wao wana kazi yao maalum.
Yaani hawakurupuki. Yaani wala hawakurupuki eti tu kurupu wamekuja kukuvamia, hapana. Wanachora hasa hao wanaoingia majumbani wanachora kabisa.
Anakuwa anajua.
Yaani anajua huyu anatoka saa hizi.
Kama ukajua humu ndani hana mtu.
Ukishakuwa mzee wa chupa na ukishakuwa mzee wa chupa unajua huyu anaingia saa 2 anatoka saa ngapi, huyu anaingia saa ngapi, huyu anatoka saa ngapi.
Anarudi. Sio kwa anamsubiri njiani.
Kwa hiyo ni ndo anafanya madhila na matuko kama haya hapo ambao tumepata kuyaona. Tukitoka huko